Kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania kinafika kikomo rasmi leo Oktoba 28 na kutoa nafasi kwa Watanzania kupiga kura hapo kesho kumchagua rais, wabunge na madiwani, ikiwa nguzo muhimu ya demokrasia ya taifa hilo. Lakini mwaka huu uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 unachukua sura mbili. Upande mmoja una taswira ukandamizaji, unyanyasaji wa wakosoaji wa sera za serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati serikali na vyama vya kisiasa vinawahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura, makundi mengine yanayojitambulisha kama wanaharakati yanawahimiza wananchi kujitokeza kwa maandamano, yakisema ni njia ya kupaza sauti zao dhidi ya kile wanachokiona kama kukwama kwa mageuzi ya kisiasa. Wito huu wa pande mbili umeibua mjadala mzito kuhusu namna Watanzania wanavyotafsiri demokrasia yao. Kwa upande mmoja, wapo wanaoamini kwamba kushiriki uchaguzi ni njia bora ya kuleta mabadiliko ndani ya mfumo uliopo. Kwa upande mwingine, wapo wanaona mfumo huo huo umekuwa kikwazo cha mageuzi, hivyo kuamua kuutumia uchaguzi huo huo kama jukwaa la kutoa ujumbe wa kutoridhika kwao. Hii itakuwa mara ya kwanza tangu mfumo wa vyama vingi urejee mwaka 1995 Tanzania kukabiliwa na mvutano wa wazi kuhusu namna ya kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia unahusisha haki hizi mbili kwa wakati mmoja. Upande mmoja unasisitiza kuwa kupiga kura ni haki na wajibu wa kikatiba unaojenga taifa. Upande mwingine unadai haki hiyo hiyo ya kikatiba kuandamana kwa amani kama njia mbadala ya kutoa ujumbe kwa serikali. Makundi yanayoitisha maandamano yamekuwa yakisisitiza kupatikana kwa katiba mpya, mageuzi ya mfumo wa uchaguzi na uhuru wa kisiasa. Vuguvugu hili lilianza baada ya kauli ya no election no reforms, yaani hakuna uchaguzi bila mageuzi, kuibuliwa na chama cha upinzani Chadema. Hata hivyo, chama hicho hakijawahi kutangaza rasmi kushiriki maandamano ya Oktoba 29. Wengi wanaona mwamko huu umechukua sura ya kiwanaharakati zaidi kuliko chama, ukiendeshwa kwa nguvu zaidi na Watanzania wanaoishi nje ya nchi kupitia mitandao ya kijamii. Tanzania ina historia muda mrefu ya maandamano ya kisiasa. Tukio linalokumbukwa zaidi ni maandamano ya Zanzibar ya Januari 27 mwaka 2021 yaliyopinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2000. Watu 35 waliripotiwa kuuawa, zaidi ya 600 kujeruhiwa na maelfu kukimbilia nchi jirani, kwa mujibu wa ripoti ya Human Rights Watch. Kwa upande wa Tanzania bara, katika kipindi cha miaka 2005 hadi mwaka 2015, maandamano mengi yaliongozwa na vyama vya upinzani hasa Chadema, kiasi cha kupatiwa jina la utani chama cha maandamano. Lakini hali hiyo ilibadilika katika awamu ya tano, ambapo ukali wa vyombo vya usalama uliongezeka na maandamano mengi kuzimwa mapema. Mwaka 2024 chama hicho kilijaribu kuandamana kupinga kile kilichodaiwa kuwa ukosefu wa uwazi katika utekaji wa wanachama wake. Hata hivyo, viongozi wake walikamatwa na polisi kabla ya maandamano kufika popote. Na yapo mengi kama haya ambayo yalitangazwa na hayakufanyika kwa watu kujitokeza ama kudhibitiwa na vyombo vya usalama. Iwapo Oktoba 29 itakuwa siku ya amani na ushiriki wa kidemokrasia au siku ya mgawanyiko na mvutano, itategemea busara za pande zote zikihusisha serikali, wanaharakati, wanasiasa na wananchi katika kuheshimu misingi ya haki, mazungumzo na maridhiano. Kwa mara nyingine, Tanzania iko kwenye jaribio la kuthibitisha kama misingi ya demokrasia inaweza kuhimili misukosuko ya tofauti za kisiasa bila kuvunja amani na umoja uliodumu kwa zaidi ya nusu karne. Kwa mujibu wa ibara 20 ya katiba na hata sheria ya vyama vya kisiasa, watu wana haki ya kukusanyika pamoja na kutoa maoni au mawazo yao kwa umma, ikiwemo kufanya maandamano baada ya kutoa taarifa kwa mkuu wa polisi katika eneo husika ambapo maandamano yatafanyika. Haya yanajiri huku Rais Samia Suluhu Hassan anayewania muhula wa pili kupitia chama tawala CCM akisisitiza kuwa Oktoba 29 itabaki kuwa siku ya kupiga kura pekee. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladhayapwani.